Jubon Online kwa exclusive interviews, michezo na burudani, stori zote zinazofanya poa mjini, new trends kuhusu sisi, bonyeza alama ya subscribe. Jubon Online ni ya kwako pekee.
Hello, habari zenu ndugu zangu, mko salama eh? Leo bana, mimi niko na maswali wa kuwauliza washabiki wa Simba. Je, mnatamba oh, sijui watu wa Yanga, oh, sijui kiongozi wa Yanga aliahidi watu kwamba baada ya siku 100 kutimia itakuwa uwanja naye pia imeonekana. Acha niwaulize, angalieni uwanja ambaye mnaiona. Sisi tunatamba naye, tunaringa naye na ni yetu. Unaona eh? Hii mandhari yote ambayo inaiona hapa, hii ni uwanja wa Dar es Salaam Young Africans. Japokuwa sio uwanja kubwa, lakini angalia uzuri wake ilivyo. Eh? Iko na mpaka kila, yani iko na sehemu simple, iko na uwanja na ndio uwanja sasa hivi ambaye Yanga Soccer School ndio sasa hivi wako. Ni kiwanja nzuri. Alafu nyie sasa hivi sio watu wa kushindana na sisi Dar es Salaam Young Africans. Eh? Mkashindana na Azam, na pia Azam hata hamwezi shindana naye kwa sababu sasa hivi Azam sasa hivi wako na uwezo wa kununua wachezaji wa level ya juu. Nadhani nyinyi washabiki wa Simba mnaweza mkashindana nao. Uongozi wa Azam itakuwa ni uongo. Eh? Angalia hiyo uwanja, angalia. Mpaka mwenyewe ukiangalia unafurahi kabisa. Eh? Angalia tu hiyo uwanja ilivyokuwa mtamu. Mwenyewe unaweza hapo kaogelea mpaka ukashangaa. Uwanja nzuri, eh? Mandhari nzuri vibaya mno. Wewe achana naye. Pia samanini, naomba niwakumbushe, ingieni kwenye akaunti yangu ya Masai Mmoja TZ. Naombeni mnifollow. Naombeni mnifollow kabisa. Huko TikTok naitwa Zakayo. Huko YouTube naitwa pia Zakayo. Ama uandike Zakayo Ole Tindo. Mimi napatikana Tanzania. Nawapenda sana ndugu zangu. Sina ubaya na nyinyi. Ila nimesema tu niwaonyeshe ya kwamba hiyo ni uwanja wa Dar es Salaam Young Africans. Ni uwanja mzuri. Nzuri kabisa. Eh? Ni nzuri vibaya mno. Hakuna timu sasa hivi yenye kawanja kazuri kama hicho, hata kama ni kadogo, lakini imetumika pesa nyingi kujenga hiyo uwanja, sio pesa ya kirahisi rahisi tu. Alafu ndugu zangu, pia nawatakia Merry Christmas kesho. Leo ni tarehe 24, sio? Kesho nawatakia Merry Christmas kuanzia usiku wa leo, na pia nawaombea kuanzia mwisho wa mwezi muwe na Happy New Year njema. Nawapenda sana ndugu zangu, sina chuki na nyinyi, sina bifu na nyinyi. Nashukuru sana kwa sababu hii mtandao sasa hivi inatufanya tunajulikana kwa watu wengi. Lakini mimi nawaachia uhuru. Angalieni hiyo uwanja hiyo.